Dhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammad abduhu wa rasuluhu balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa man sara ala nahjihi wa tamassaka bi sunnatihi ila yawmiddin wa ba'd. Ayuha al-ikhwa, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, baada shukrani hizo kwa Allah tabaraka wa taala na kumpelekea rehma mterehemezi wa viumbe Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nimepewa fursa hii ya kuzungumza mbele yenu, mbele ya mashekhi wangu, na nimefurahia kwamba hata wao pia wameniridhia nizungumze katika hadhira hii kutokana na ujumbe nilionao. Waliwahi kufuatilia katika vyombo vya habari, baadhi yao waliusikia kwa vipande vipande, na leo naomba tuwe pamoja musikilize ujumbe huu. Ndugu zangu katika imani, miaka kadhaa huko nyuma, masikioni kwetu tuliwahi kusikia jambo la globalization, bimaana ya utandawazi. Asili na mwanzo wake baada ya vita baridi ya kwanza iliyopigwa kule Russia kuondoa watawala ya Soviet, walisema ile ni vita baridi ya kwanza. Likaja tamko la globalization, wakasema hapa kuna vita baridi ya pili. Vita baridi ya pili hii ni ya Uislamu na Uislamu wao. Sallu ala habibi Muhammad. Lakini hii globalization waligawanya katika nyanja tatu muhimu kwa mifumo yao: economic globalization, political globalization, culture and social globalization. Suala zima la uchumi, siasa pamoja na mila na tamaduni za kijamii. Jamii iliyokusudiwa haswa ni hii ya Kiislamu. Turudi karne ya 7, anaambiwa Rasulu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Culture and social globalization, millatahum, underline millatahum. Hivyo leo nani kati ya sisi tulioko hapa, mashekhe wangu, walimu wangu, hajasikia suala zima la ushoga likifanyiwa promotion? Tusiongelee dunia, tuseme Tanzania nzima. Ndugu zangu, hili jambo sisi ndio wa kulizungumza, wenzetu watazungumza, watakaa pembeni. Na mimi leo nataka nizungumze si kwa niaba ya sisi wakubwa, Nazungumza kwa niaba ya watoto wetu, ndio wanaoandaliwa ili baadaye waje kuwa mashoga. Hawa mashoga mnawaona leo, tutasema, tutazungumza, sisi hatuwawezi. Wale wote ambao wamekwisha kuwa wakubwa katika ushoga, hata wenyewe ukiwauliza wamefikiaje hatua walizonazo hawajui. Leo nataka nikuambie, wanayemwandaa ni mtoto wako wa nasara, darasa la kwanza, la pili, la tatu, mwisho darasa la nne. Na baadhi ya shawahid nitawaonesheni jinsi gani watoto wenu wanaandaliwa au watoto wetu wanaandaliwa mashuleni huko ili waje kuwa mashoga baadaye. Ndugu zangu, asikudanganye mtu kwamba ushoga unakuja ghafla. Si kweli. Ushoga una maandalizi na wala si jambo ambalo lilianza jana. Walutan idh qala liqaumihi atatuna alfahisha ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Nabii Lut anawaambia watu wake, hivyo ninyi munaleta jambo la ushoga, jambo ambalo halijawahi kutokea toka zama za Nabii Adam. Innakum latatuna arrijala shahwa min duni nisa bal antum qaumun musrifun. Hivyo ninyi munawaendea wanamume wenzenu kwa matamanio yenu, munawaacha wanawake, kumbe ninyi ni jamii ya watu waovu. Leo ndugu zangu, jamii imekuwa na hali mbaya, tuna hali mbaya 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 zaidi. Wanadai kwamba Tanzania wamefanikiwa 95% kuzalisha mashoga pamoja na wasagaji, na kuna mtu watatu wengi hawamzungumzi, anaitwa bisexual. Huyu ni mbaya kuliko shoga unayemjua wewe. Shoga wengi wanamfahamu, kajibadilisha, kavaa hereni, kawa na maumbile kama ya kike. Sasa kuna mmojawapo anaitwa bisexual. Huyu ndio hatari zaidi. Huyu anashughulikiwa na yeye anashughulika, na ameoa na ana familia yake. Hawa ndio tunao mpaka maofisini. Na si ajabu, Mwenyezi Mungu atunusuru na hilo, hata misikitini ikawa tupo nao. Mafanikio yao yalianzia wapi? Nataka nichukue nukta chache tu kwa haraka haraka. Ni pale ambapo walileta fikra potofu kwa umma, walipotangazia umma haki sawa baina ya mwanamume na mwanamke. Lilitoka hili tamko kule Beijing, kisha kina mama wakayaacha majukumu yao. Leo mwanababa anaishi Dar es Salaam, mtoto wako wa darasa la kwanza la pili umempeleka kwenda kusoma Mwanza, anasoma nini? Tuulizane mchezo. Mtoto wa nasara yuko boarding, anasoma nini? Boarding yenyewe haina mifumo yote ya Kiislamu, hujui nani anamvisha nepi, nani anamwogesha, nani anamsafisha. Na hawa watu wanatumia fedha nyingi. Wanachokifanya, yule matron analipa 300,000 kwa mwezi, analetewa mshahara wa milioni 2. Mambo gani yanafanyika? Na Dar es Salaam, baadhi ya maeneo niliyopata fursa, hususan nahitaji sana munipe hutuba kwa sababu pana muda mrefu. Watoto wenu hawa mashuleni wanagaiwa dawa za meno. Naomba hiyo basi. Wanagaiwa dawa za meno. Shule, shida walizonazo vijana wetu sio dawa za meno. Shida iliyopo, wanahitaji daftari na pencil. Sawa sawa. Unawagaia watoto dawa za meno za kazi gani? Miswaki ya kazi gani? Na ni makampuni maalum, ili mtoto wako Wanamtengeneza kumzalishia hormones za kike zije kuwa nyingi. Baada ya miaka kadhaa anaanza kubadilika yeye mwenyewe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na vichochoroni humu hizi shule ndio zimejaa. Siku moja nilipewa hutuba msikiti mmoja kule Buza Yombo, kumbe shule ya jirani na jina la Kiislamu, humu ndani kuna matendo haya na nembo zao nje wameandika, wameweka hizo nembo ambazo ni hatari kwa watoto wetu na ni hatari. Ndugu zangu, usidhani watu wengi hii alama wanaitambua. Wengi alama hii hawaijui. Hii alama wengi hawaitambui, na wengi hawaangalii kwenye mtandao kuna jambo gani, na hata kama wanaangalia, nani atawapa ilmu hii? Hapa kuna watu wana kava za simu zina bendera hii, tuko nao, na kuomba itoe itupe. Hili ni tangazo la ushoga, na shule baadhi mitaani mwetu tunazo. Ukiona shule ina alama hii, hata kama atachora kwa alama za kopa, kamtoe mwanao. Lengo lao kubwa, hawahitaji watoto wale ambao tayari au wale wakubwa tayari wamekwisha kuwa mashoga, isipokuwa wanahitaji watoto. Dawa zilizogawa mashuleni ni hizi. Mwanao akija nyumbani ana shule hii, hii chini ni bendera ya mashoga. Hizi aina za Colgate zina manyau nyau. Wewe mwenyewe acha kutumia Colgate hii, hii ni maalum. Na ndio maana kina baba wengi wanapojisaidia wamepata miwasho. Kama ile miwasho ingekuwa imekupata wewe ukiwa una umri wa miaka 7, miaka 6, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sababisho kubwa ni dawa hii. Kisha kuna hii kampuni, serikali si imetuomba sisi watu wa dini tuseme, basi acha tuseme ili tusaidie. Kuna watu wanaita tabasamu angavu la mtoto wako, waligawa hizi. Hawa pia kazi yao ni kusambaza ushoga. Ndugu zangu, muda utoshi, lakini kuna baadhi ya picha nitaonyesha, zingine zinasikitisha. Mimi mwenyewe nakuwa mwepesi sana wa kulia. Hii jamani, sio Marekani, ni Tanzania. Ni Tanzania hii. Hawa vijana tayari wamekwisha haribika. Watoto wenu wanapofanyiwa katika hizo shule mnazowapeleka. Ukimwangalia huyu mama wa kizungu anamtia ulimi wake mdomoni huyu kijana, na ndivyo wanafanyiwa katika hizo shule. Hili zoezi ni kila baada ya wiki anafanyiwa mara moja. Baada ya mwaka mzima huyu mtoto anadai mwenyewe kitendo hiki. Mmenielewa vizuri ndugu zangu? Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoa hukumu kuhusiana na mashoga. Idha raaitum man amila amala qaum Lut taqtul qatlan fa'ilun wal maf'ulun bihi. Mapokezi mengine yanasema idha wajadtum, mtapowaona, mtapowakuta watu wanafanya matendo ya ushoga, au wawe anayefanya pia na anayefanya. Lakini hili zito kutokana na tawala tulizo nazo. Lakini kwa nini tusiongee? Lazima tuseme. Na hii kazi ya mashehe, madai, sisi tunaomba mtupe hizo mimba tuwaambie watu, kwa sababu tuna data ziko ndefu kuhusiana na hili jambo. Katika hadhira kama hii huwezi kulielezea haya jambo kwa mapana na marefu. Ndugu zangu, leo hii ndoa za wanaume kwa wanaume Tanzania ni nyingi kulikoni ndoa ya mwanamume na mwanamke. Na wanaofungisha ndoa hizi ni wape habari, ni mashehe sisi.
Subhanallah.
Shiita am abait, mashehe ndio tunafungisha ndoa za wanaume kwa wanaume pasina kujua. Nikupe tahadhari, utapokwenda kufungisha ndoa popote, usikubali kuletewa hawa ndio mashahidi. Nenda na wewe mwenyewe shehe, ikiwezekana kamfungue na lile shera, muangalie anaolewa kweli mwanamume mwanamke. Tunaelewana vizuri? Wale wanaokuja mbele yako kuambia sisi ndio mashahidi, mashahidi wa michongo. Lilitokea hili Dar es Salaam. Kija msikitini kwangu pale Mbagala Zakhem, kuna msikiti uko pale katikati. Walikuja watu wamesema ya kwamba sisi tumekuja hapa tunaomba mtufungishe ndoa. Wana hadithi zao za lile jambo lifanywe kwa haraka. Wale watu wameacha gari yao barabarani, wanasema mwanamke yuko ndani ya gari. Shekhe wangu kaenda kuangalia pale. Alipoenda kuangalia ndani ya gari, kumbe ameolewa mwanamume. Nimuuliza, wewe ndio unaolewa? Sema mimi ndio naolewa. Wana hadithi zao za ujanja ujanja. Kwa hiyo ndio mbinu wanaotumia kutulaghai walimu pamoja na mashehe. Kwa hiyo tusikubali kufungisha hizi ndoa, lazima tuwe na mashahidi tunaowatambua. Hebu nenda kathibitishe mle ndani hili jambo likoje. Sallu ala rasuli Muhammad. Ndugu zangu katika imani, hali imekuwa mbaya kuliko maelezo, muda utoshi, lakini kama nilivyosema, mimi naomba sana mnipe membari za khutba. Dar es Salaam kupitia TV Imani nimebahatika kupita misikiti kadhaa nikilielezea hili, linatia uchungu. Mimi sielezi wale wakubwa, lengo langu tunawaangaliaje ya watoto, na wao wamekusudia mtoto wa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne. Hata hawa wanaodaiwa hizi, wanaogaiwa hizi dawa za meno pamoja na pipi, ni madarasa hayo. Wengine wale hawana kazi nao. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe makini juu ya hili, sambamba na wasagaji. Wasagaji wamekuwa wengi kwa sababu kina mama kuolewa hawataki. Kwa nini? Hivi iwe shida kwamba akawe mke wa pili wa tatu iwe tatizo? Tatizo wanaoana wao kwa wao. Na nikuthibitishie, mwanamke yeyote yule ambaye ni msagaji, hata umpe milioni 1 au ni raha kukutana na mwanaume wa kawaida. Watoto wetu mavyuoni wameharibikiwa mavyuo, katika mavyuo. Na usikubali mwanadada kaja nyumbani na mwanao anasema huyu mwenzangu nasoma naye, ukawapa chumba kimoja. Kazi wanaofanya ni kusagana tu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini kuhusu hawa wasagaji? Na wenyewe wana kauli wanasema kusagana sio dhambi kwa sababu sisi hatuzini. Ndivyo wanavyojidanganya. Angalia katika moja hadithi ya Imam Al-Tabarani, as-sihaqu zina nisa'u bainahum, kusagana wanawake ni uzinifu. Wao wamejihalalishia, mashekhe wanasema sio uzinifu, na ndio maana kina mama wengi wanasagana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wallati yatina alfahishatan min nisaikum fastashhidu alayhinna arba'atan minkum fa in shahidu faamsikuhunna fil buyut hatta yatawaffahunna al-maut au yaj'al Allahu sabila. Wale wanawake wanaoleta uchafu wa kusagana miongoni mwa wake zenu, basi liende kundi likashuhudia. Mkishashuhudia hayo, wawekewe katika kizuizi ndani ya majumba yao, wasitoke mpaka wakute mauti. Hii ndio hatari ya hilo jambo. Au Allah tabaraka wa taala halete njia nyingine mbadala. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tamalizia hapo, akiwaambia hawa mashoga mabisexual, anasema ubaya wake, mamata wa huwa ya'malu 'amala qaum Lut lam yathbat fi qabrihi saa illa wa yab'athuhu Allahu malakun hay'atuhu bahimatun khattab fayakhtufuhu birijlihi wa yatrahuhu ila biladi qaum Lut Sodoma wal Gomora. Subhanallah. Yeyote ambaye atakuja kufa ili hali bado anafanya Masala mazima ya ushoga. Tukishamzika tukaenda kuangalia kaburini kwake, ndani ya saa moja hatuwezi kumkuta. Haya ndio maneno ya Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatutomkuta yule mtu. Anakuja malaika tena mwenye umbile la mnyama wa ajabu ajabu, anamvuta yule mtu kwa miguu yake, kisha anamtupa katika mji wa Sodoma na Gomora. Wewe kama kunaona kuna shoga yote jirani yako amezikwa, kaa lisali moja, nendeni mkafukue. Huwezi kumuona kwa ubaya wa hilo jambo. Ndugu zangu, habari hizi ziko pana na nimeomba nifikishe ujumbe huu ili ninyi mkawe walimu. Leo hii vijana wengi wamevaa shanga mikononi, na vijana wa madaris baadhi nimewaona wamevaa shanga mikononi. Hakuna mwanaume yeyote duniani anaweza kuvaa shanga. Kampe dada yako hiyo shanga au itupe. Hakuna kacha ya hivyo katika Uislamu. Uislamu hauna kacha za shamba shamba. Mashekhe si hao wanatuonyesha, sio kacha Uislamu. Vijana wengi wana shanga mikononi. Mtu huyu bila shaka kiunoni pia ana shanga. Shanga anavaa mwanamke. Kwa nini leo wavae vijana wanaume? Imekwenda hatua kwa sababu wanaharibiwa na hawa vijana wetu wana music.
Sema baba, sema. Sema baba.
Vijana wanavaa dhahabu. Tuwaulize watu wa fikihi wanasema nini kuhusiana na dhahabu? Dhahabu anavaa mwanamke kwa sababu asili ya dhahabu ni kulainisha mwili. Haya, wewe mwanaume unaulainisha mwili wako, unamlainishia nani? Mwanaume anavaa sifa ili mwili wake uwe mgumu. La mwisho, ndugu zetu wengi wamekuwa mashoga, hao mabausa mambavu, asilimia kubwa ni mashoga. Hili ni amri juu. Shekhe, unaifahamu? Sasa nisikilize. Mabausa hao mambavu hawa ambao wanatulinda wengi mashoga. Nilizungumza pale Kioto, walisimama wawili, wananiambia shekhe, kweli nimeathirika kwa hilo unalosema. Kinachoathiri nini? Bouncer yoyote, ukitaka mwili wako kuwa mkubwa, unatakiwa upige chuma asubuhi na jioni, sawa sawa. Na kabla ya kupiga chuma, paka mafuta ya kula mwili mzima, kisha piga chuma kwa sana. Wao wakaletewa kitu cha urahisi ili mwili uvimbe, wameambiwa virutubisho, lakini jina maalum. Nenda duka la madawa, mwambie nataka poda. Ukishaiweka ndani ya maji ile poda, ukishakoroga inakuwa kama uji, unakunywa. Shekhe wangu Shekhe Jongo hapo, kama utakunywa wiki mbili, ukiingia msikitini pale Ijumaa ijayo, mbavu kifua kama nyumba, watu sasa, mzee vipi? Yaani zinakuvimbisha kwa haraka haraka. Madhara yake ni nini? Inazalisha minyoo. Na kama yupo dokta yoyote yuko hapa, ajianibishie pale. Inazalisha minyoo fulani, aina fulani ya minyoo mikubwa. Sema muda utoshi. Ile minyoo baadaye inamletea msuguano fulani. Atakwenda hospitali, atanyonywa mara ya kwanza, atanyonywa mara ya pili, mara ya tatu dokta mwenyewe atakushauri tafuta kidume kikushughulikie kwa wiki mara mbili au mara tatu. Ndiko walikoharibikiwa huko mabausa wote. Hili wengi walijua kwamba hao mabausa wa Marekani tunaona wengi mashoga. Sababu ni nini? Sababu ni hiko kitu kinaitwa poda. Nimemalizia hapo kwa sababu mada ni ndefu, ila nimeomba mashehe wangu wenye mimbar zenu, mimi naomba mnipe hutuba. Sheikh Alhadi kanipa hutuba inshallah. Na Sheikh Jongo alikuwa anamtafuta sana, tena kukutana naye nahitaji namba, nahitaji pale pale pale, na mambo marefu sana kuhusiana na habari Manyema pale nahitaji. Nimalizie Sheikh wangu Sheikh Mbena, kuna maombi uliyatuma kwamba nisome kasida ambayo imesomwa hapa miaka 40 iliyopita.
Na Madrasa Damba kutoka Mtwara. Kipindi hiko mimi niko mdogo, lakini hawa wote walioko hapa kasida hawaijui, na nikakusomea abiati kama tatu pale, umeahidi utakuja kuchukua jinsi ilivyo. Sasa nataka nikuimbie kidogo ili moyo wako ufurahike. Sheikh Mpago ndo anifahamu na baadhi ya wazee wangu. Kuna kasida ilikuja kupigwa uwanja huu miaka 40 iliyopita. Ya dana dana, ya dana dana, ya dana dana, oh ya dana dana, dana dana dana, ya dana dana, Allah ismauni. Hawa vijana wajui kusema Sheikh, miaka 40 ilipigwa hapa, kanikumbusha pale, nikamwambia sisi ndio tumemalizia, sio hao, sisi ndio tumemalizia malizia pale, tuko shule ya msingi ndio tumeimalizia hiyo kasida, baadaye tukawa tumeondoka. Wa ma alaina ila albalagh mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa.